A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji wa chaneli hii ya Turiyu TV, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim tunakwenda kujifunza dua ambayo itakayoleta matumaini ya watoto wetu mashuleni kwa ajili ya kuweza kufaulu katika masomo yao. Kwa hiyo leo tunakwenda kusoma dua ya ufaulu katika masomo huko mashuleni. Na kwa nini tunafanya haya? Tunayafanya haya kwa sababu watoto sasa hivi wamekaribia kuingia katika mitihani. Wapo watoto wa darasa la 7, kuna watoto wa form 1 mpaka form 4, kuna watoto wa darasa la pili. Yaani kwa kifupi, hichi ni kipindi cha mitihani ya mashuleni. Wale watoto wenye kujitambua katika zama tulizokuwa nazo sasa wako bize sana, wamejifungia majumba, wamejifungia kwenye majumba yao, wanasoma. Tena wanasoma kweli kweli, sio maskara, wanasoma kweli kweli. Lakini hawa ambao wana jitihada za kusoma wanahitaji msasa, wanahitaji wapigwe sapoti ya dua. Sasa hivi wazazi wengi wanahangaika kutafuta mashehe. Shekhe, nisomee mwanangu anafanya mtihani, shekhe kadha, shekhe kadha. Basi kila mtu sasa hivi anahangaika na mwanaye katika zoezi zima la mitihani. Naomba niwapeni faraja watoto, naamini kabisa safari hii mitihani wataifanya vizuri, kwa sababu ukiangalia katika baadhi ya kanuni za shule hawataki kuwafelisha watoto, ila mpaka wafike level fulani fulani. Ila tunachokwenda kukiangalia sasa hivi ni ufaulu wa aina gani. Tutafute ufaulu uliokuwa mzuri kabisa kwa watoto wetu. Hii itakuwa ni bora sana. Sasa tuna dua hii ambayo tunayokwenda kuisoma. Dua hii tunakwenda kuisoma, kama unaweza ichukue dua hii iandike pembeni, alafu msomee mtoto wako au watoto wako wanaokwenda kufanya mitihani. Kama hilo halitoshi, basi unaweza ukaisikiliza tu dua hii, ukachukua kipande hichi ambacho tutakachoanza kusoma dua, ukawa unamsikilizisha mwanao katika masikio yake, huku umemwekea headphone za masikio. Utamwekea asikilize dua hiyo mara 21. Lakini wakati huo awe ana udhu uliokuwa umekamilika. Ila kama sio Muislamu, ni Mkristo, anakoga vizuri tu, anajisafisha, anakuwa safi, kisha anaendelea kusikiliza kisomo hichi. Mambo yatakuwa safi na salama. Kwa hali jinsi ilivyo, kwa wale ambao pengine wataona video zina kashikashi kama hivi, zinatokea mambo mengi, mara tangazo, mara hivi na vile, basi wao wanaweza wakatuletea message tu katika WhatsApp kwamba na mimi ninaitaka dua hiyo, ninaitaka dua hiyo. Tutamsomea dua kwenye WhatsApp yake, tutamtumia voice yenye dua, alafu atamwekea mtoto wake, atakuwa anasikiliza masikioni mara 21. Safi kabisa, ila iwe ni siku moja kabla ya kuingia katika chumba cha mtihani. Yaani kama leo ndio unamfanyia mwanao dua au unamsikilizishia mara 21, alafu kesho ndio anaingia katika mtihani. Hali hii tutaifanya. Ama kwa wale ambao watataka tuwasomee kwenye WhatsApp yao, basi watakachokifanya ni hichi kifuatacho. Watatuma message kupitia namba zetu hizi za WhatsApp, alafu watauliza aidha kwa namba ya 07 13 52 19 44, kisha wataomba watumiwe kufanyiwa kisomo cha dua. Na wakishatumiwa hichi kisomo cha dua, basi wao sasa wanaotaka hivyo watawatafuta headphone za masikio, watawawekea watoto, alafu mtoto atasikiliza mara 21 siku moja kabla ya kwenda kufanya mtihani. Kwa hali kama hiyo basi, tunachokifanya ni kwamba kwa wale ambao watakaotufuata WhatsApp wakatamani kuweza kuipata dua hii kwa njia ya WhatsApp, basi kwa sababu na sisi pia tuna shida yetu ya wifi yetu ndio imebakisha masiku machache iweze kuisha tujaze tena, nasi tunakutegemeeni nyinyi wadau wetu muweze kutuupdate katika chaneli yetu. Basi tunamuomba atakayefika katika WhatsApp yetu basi atachangia swadaka ya shilingi 10,000 ili mradi aweze kutumiwa. Kwanza kabisa swadaka ile itakuwa ni kafara ya mtoto wako dhidi ya kwenda kufanya mtihani. Yaani kabla ya dua yenyewe ile kumtolea tu swadaka ni kafara ya kumkabidhi mbele ya Mola wake. Alafu pili, anapewa na ile dua anaisikiliza, basi unakuwa umemfanyia mambo mawili makubwa kabisa ya aina yake. Kwa hiyo utakuja utasadaka sadaka yako ya shilingi 10,000, na sisi tutakutumia dua yetu tutakayoiandaa vizuri kabisa ili umsikilizishe mtoto wako apate kuipokea na apate kuitumia katika kipindi chake, apate kufanya vizuri katika mitihani yake. Hivyo moja kwa moja twende sasa tukaingie katika kuisoma dua hii. Ni dua mujarrab kabisa, ni moja kati ya dua kubwa ambazo zimefundishwa na wanawachuoni na vile vile zimetoka kwa manabii. Alhamdulillah, dua mujarrabu kabisa. Na moja kwa moja dua hii tunayokwenda kuifundisha hivi sasa, na kuomba uifanyie kazi, usizembee, usiache alafu baadaye ukapata zahma ukalalamika kwamba mashehe hamtusaidii hata dua za watoto wetu kufaulu katika mitihani. Sasa dua hii tutakuwa tunaisoma, lakini niko na mwenzangu hapa, dada yangu, yeye atakuwa anaitikia, nikiwa na maana kwamba hata wewe ambaye unaisikiliza hapa sasa, kama una kijana wako anataka kwenda kufanya mtihani, kaa naye mwambie aitikie dua hii. Moja kwa moja tunakwenda kuisoma dua hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni as'aluka fahama nabiyyin. Na kuomba uitikie dua.
Amin.
Niko na my sister hapa. Yeye kazi yake ni kuitikia ili akupe motisha na wewe pia uitikie kupitia yeye. Allahumma inni as'aluka fahama nabiyyin.
Amin.
Wa hifdha al-mursalin.
Amin.
Wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin.
Amin.
Allahumma ij'al lisani amiran bidhikrika.
Amin.
Wa qalbi bikhashyatika.
Amin.
Wa sirri bita'atika.
Amin.
Innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Allahumma iftah alayna futuha al-arifin.
Amin.
Wa waffiq tullabana fi imtihanatihim.
Amin.
Waj'al an-najaha halifahum.
Amin.
Wad-darajati al-ulya nasibahum.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan.
Amin.
Wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla.
Amin.
Rabbi shrah sudurahum.
Amin.
Wa yassir umurahum.
Amin.
Wa thabbit uqulahum.
Amin.
Wa barik fi awqatihim.
Amin.
Allahumma amin. Allahumma amin. Amin. Mbona uitikii sasa? Allahumma amin.
Amin.
Naam, inshallah.
Hapo sasa, hiyo ndiyo dua ambayo tutakayokwenda kila mmoja aitikie dua hii. Sasa wakati unaitikia dua hii, utairudisha tena nyuma, uitikie mara ya pili, utairudisha tena nyuma, uitikie mara ya tatu, mpaka zifike mara 21 dua hii. Lakini pia kwa wale ambao watakaokuja katika WhatsApp yetu, kwa ajili ya kuweza kuwarekodia, basi tutakachokifanya ni kwamba wao pia watakuwa wanaitikia, yaani anaweka headphone zake masikioni, alafu kadri dua inavyosomwa atakuwa anasema amin amin, akiwa amekaa peke yake na huku ameelekea kibla. Kwa kuyafanya hayo, walillahi alhamdu, mambo yatakuwa safi na mambo yatakuwa salama na mitihani yetu itakuwa safi, itakuwa vizuri, na walillahi alhamdu tutafaulu vizuri kabisa pasipokuwa na mashaka yoyote. Mwisho kabisa nipende kusema kwamba kwa yoyote yule ambaye biidhnillahi alkarim pengine anatamani aweze kupata vile vitabu vyetu vya dua, basi inshallah tunamkaribisha. Vitabu vya dua bado vinapatikana, lakini pia kwa yoyote anayeitaka dua hii, basi inshallah tutamtumia kwenye WhatsApp kwa kutoa kwake sadaka yake ya shilingi 10,000, ili mradi awe sadaka hii atakuwa amefanya kafara ya kumtolea sadaka mtoto kwa ajili ya kushinda mtihani, lakini pili atakuwa amepata na dua ya kuweza kushinda mtihani. Lakini hii ni kwa sababu ya kwenda kuchukua wifi yetu sasa imefikia mwisho. Ila pia wadau wetu tunakuombeni, kwa wale ambao mnatamani kutuboost, kutunyanyua, wifi yetu ni shilingi 70,000 tu. Tunamaanisha wakipatikana watu 7 ambao watakaotoa sadaka za watoto wao, maana yake tumepata sadaka ya wifi, kazi iendelee mwanzo mwisho. Lakini la, kama kuna mtu mmoja anaweza akasema mimi insha Allah natoa sadaka yangu ya 70,000 70,000 ili mkanunue wifi, video mtakazozifanya nami nipate thawabu, basi insha Allah Mwenyezi Mungu atatia sahali juu yako wewe na utatia nia na tutakufanzia dua. Na dua hii ambayo tumekwenda kuisoma siku ya leo ni dua ambayo inakwenda kutengeneza fahamu za shule katika mitihani na kwenda kutengeneza fahamu za mambo mbalimbali. Sio lazima uwe katika mitihani tu, hata kama wewe ni mwanafunzi unataka ujue masomo yako vizuri, basi pokea dua hii, sikiliza dua hii, mambo yatakuwa safi na salama inshallah. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu il Ma'ruf Uncle K. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.